Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Nottingham Forest ilipata ushindi wao wa kwanza wa ugenini dhidi ya Liverpool baada ya miaka 55. Hatimaye wakatoka na tabasamu wanamisitu hao, shukrani kwa goli zuri kabisa lililopachikwa kambani na Hudson Odoi katika kipindi cha pili akitokea bench. Liverpool nao pia wamepoteza michezo yao miwili kati ya mitano iliyopita kwenye ligi kuu Premier League pale dimbani Anfield, na kadi ya njano ya Ryan Christie kwenye sekunde ya 24 akiwa na Bournemouth ni ya mapema zaidi kuwahi kutolewa katika ligi kuu Premier League tangu Sadio Mane apewe naye kwenye sekunde ya 14 akiwa na Liverpool dhidi ya Chelsea mwezi Januari 2022. Pia miongoni mwa michezo ambayo imechezwa takriban mara 15 kwenye ligi kuu Premier League ni Manchester United dhidi ya Wigan pekee uliozalisha magoli 50 kwenye michezo 16, ambapo ni sawa na wastani wa magoli 3.13 kila mchezo. Ndio mchezo wenye wastani mkubwa wa magoli katika mchezo mmoja kuliko mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Bournemouth ambao wamezalisha magoli 46 kwenye michezo 15, ambapo ni sawa na wastani wa magoli 3.07 kila mchezo. Na beki wa kulia wa Liverpool Alexander Arnold aliandikisha goli lake la 100 kiuhusikaji akiwa na miamba hiyo Anfield, ambapo sasa amepiga asisti 81 na akifunga magoli 19. Liverpool ikishinda kwa magoli 3-0 dhidi ya Bournemouth. Vilevile Dean Henderson aliokoa mipira 7 dhidi ya Manchester United, idadi ya juu kwa kipa wa Crystal Palace kwenye mchezo wa Premier League bila kuruhusu goli tangu Vicente Guaita afanye hivyo dhidi ya Newcastle mwezi Januari 2023 akiokoa mara 7 pia. Na klabu ya Crystal Palace haijashinda mchezo wowote kwenye michezo yao mitano ya kwanza katika ligi kuu Premier League msimu huu, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo miwili, ikiwa ni kwa mara yao ya tano wakishindwa kufanya hivyo kwenye msimu mmoja katika shindano hilo. The Eagles hao wameshuka daraja mara tatu kati ya nne pale wanaposhindwa kushinda mchezo wowote kwenye michezo yao mitano ya kwanza, wakifanya hivyo msimu 1992-93, msimu 1994-95 na msimu wa 2004-2005. Vile vile Manchester United wamedraw 0-0 kwa asilimia kubwa kwenye michezo yao dhidi ya Crystal Palace kuliko dhidi ya mpinzani mwingine yoyote kwenye shindano hilo kwa zile timu ambazo wamekutana nazo zaidi ya mara 10, ambapo ni sawa na asilimia 16, wakifanya hivyo mara 5 kwenye michezo 31. Na pia klabu ya Manchester United wamevuna clean sheet 4 kwenye michezo yao 6 iliyopita ligi kuu Premier League, clean sheet moja zaidi kuliko walivyofanya kwenye michezo yao 24 iliyopita kabla ya mwenendo huo sasa, ambapo walikuwa wamevuna clean sheet 3 kati ya mwezi Disemba 2023 hadi Mei 2024. Naye kiungo Bruno Fernandes sasa amepiga mashuti mengi bila kufunga goli, mashuti 17 kuliko mchezaji mwingine yoyote katika zile ligi tano za juu barani Ulaya msimu huu wa 2024-25, kwani katika mchezo huu dhidi ya Crystal Palace alipiga mashuti mengi mengine 4 bila kufunga goli. Crystal Palace ikidraw na Manchester United 0-0 katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.